Namshukuru Mungu ametupa neema ya kuwepo tena nyumbani kwa Mungu siku ya leo. Nafurahia kuwepo nyumbani kwa Bwana na nikukaribishe katika mchana huu wa leo tunapoendelea kujifunza neno la Mungu kwa pamoja, tunaposhirikiana neno la Mungu, na Mungu ametupa neema na kibali kuwepo nyumbani kwa Mungu jioni ya leo. Mara nyingi Mungu anapokupa nafasi ya kuwepo sio kwa bahati mbaya, bali Mungu anakuwa na kusudi kabisa ambalo ni kwa ajili yangu na kwako pia, kwa ajili ya kushiriki na kushirikiana pamoja neno la Mungu. Katika mchana wa leo tutaenda kujifunza ujumbe unaozungumzia habari ya namna ya kujitengenezea amani ya moyo. Namna ya kujitengenezea amani ya moyo. Huo ndio ujumbe ambao tutakuwa tunajifunza na tutakuwa tunazungumzia habari ya leo mchana huu. Tunapoendelea kumtukuza Mungu aliyetupa neema, tunaelekea kumaliza mwaka huu 2024 kwa neema ya Mungu, na tunapoendelea kumtukuza Mungu aliye hai aliyetupa nafasi na kibali, tunaendelea kujifunza katika neema yake ambayo anatupa kila Jumapili, tunapata nafasi na katikati ya wiki pia. Namna ya kujitengenezea amani ya moyo. Wale ambao tulikuwa wote Jumatano tulijifunza hatua chache kadhaa zinazoweza kuleta amani ya mtu moyoni. Amani ya moyo inatengenezwa na huwa inajengwa, na amani ya moyo inakupa nafasi ya kufanya mambo mengi kadha wa kadha. Mtu anapokuwa hana amani hawezi kufanya mambo kadha. Unapokuwa una amani vizuri, unaweza usifanikiwe katika kumwabudu Mungu katika viwango vizuri zaidi. Unapokosa amani, unaweza usifanye hata kazi zako binafsi, na unaweza ukashusha hata uchumi wako ambao tunautegemea na tunafahamu kabisa kwamba Mungu anatupa neema katika ulimwengu huu wa kumtumikia, lakini pia kubariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo tusipokuwa na amani, hatuwezi kuwa na nguvu pia ya kufanya yale ambayo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tulijifunza hivyo, na leo tutaongeza kipengele kingine, tunasema namna ya kujitengenezea wewe mwenyewe amani ya moyo. Kuwa na amani ina maana ya kuwa na furaha, kufanya, yani ni kinyume cha kuwa na msongo wa mawazo moyoni. Amani ni kuwa na furaha, furaha, unafurahia, unabarikiwa, unaona raha katika kumwabudu Mungu na katika kufanya yale ambayo unafanya kama mwanadamu wa kawaida. Amani inakufanya upige hatua nyingine mbele. Amani inakufanya uweze kupiga hatua na kufanya mambo ambayo unapaswa ufanye kwa wakati fulani. Kwa hiyo kuwa na amani maana yake ni kuwa na furaha moyoni, kuwa na furaha ya kumwabudu Mungu, kuwa na furaha ya kufanya mipango mbalimbali ikaenda, na kuwa na uwezo wa kuweza kustahimili mambo kadha wa kadha pale ambapo unakuwa na amani. Na kinyume chake ni kuwa na msongo wa mawazo moyoni. Na msongo wa mawazo, moyo huo huo unapokuwa na furaha, chemchemu ya furaha inaweza ikafanya mambo kumwabudu Mungu. Tunapokuwa na furaha, unamwabudu Mungu wa kweli, unamwabudu katika viwango vya juu, unamtukuza Mungu katika sifa na kumshangilia Mungu aliyekupa neema na kibali cha kufikia wakati huo. Lakini unapokuwa na msongo wa mawazo, kinyume chake, maana huwezi kumwabudu Mungu sawa sawa. Huwezi kufurahia hata kama una chakula kizuri mezani, hata kama unakuwepo kanisani, kama umekaa huna furaha, hata kama neno la Mungu likafundishwa, kama umeshakosa amani, inawezekana ukahisi likakupita kwa sababu halikuhusu. Unahisi kila kitu hakikuhusu katika ulimwengu huu kwa sababu tu huna furaha. Hata mtu kama hana amani, hana furaha moyoni, hata akapewa chakula kizuri ambacho huwa anakipenda siku zote, hawezi kukiona ni kizuri kwake, kwa sababu moyoni kuna msongo wa mawazo ambao huwa inakuwa ni kikwazo na inakuwa ni kinyume cha amani ambayo nayo. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi ambao wanamtumikia Mungu, wanakosa kufanya huduma, wanakosa kufanya vizuri kwa sababu ya furaha, amani ambayo wamekosa kwa sababu kadha wa kadha. Na huu msongo wa mawazo huu tunasema ni kitu ambacho kimetesa watu wengi sana. Kuna watu wanaweza wakalazwa hospitalini, watu wana magonjwa ya pressure, yamkini ni changamoto tu ya kawaida, lakini wengine inaweza msongo wa mawazo baadaye unampelekea mtu kuwa na changamoto ya kiafya kama hii. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu ameumba mwili kwa makusudi yake ya kumtukuza na kumtumikia Mungu na kumshangilia Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto ikakupa nafasi ya kutesa moyo, maanake unaumiza moyo wako, unaumiza viungo katika mwili, viungo ambavyo Mungu amekupa, ambavyo unafanyisha kitu kazi ambayo sio kazi yake. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Yesu atusaidie sana.
Mungu ametupa miili hii kwa ajili ya kumtukuza yeye, kwa ajili ya kumwabudu yeye, kwa ajili ya kufurahia ukuu wake, kwa ajili ya kupendana sisi kwa sisi, kufurahiana, kutiana moyo. Hiyo ndio kazi. Manake ni mwili huu umepewa furaha ndani yake. Mungu alitujengea furaha, na ndio maana alimtoa mwanae akafa msalabani kwa ajili ya sisi tupate furaha, na ili tukombolewe kutoka kwenye unyanyasaji wa mateso ambayo tulikuwa nao, kutoka kwenye utumwa wa dhambi ambao mwanadamu wa asili alianza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukatenganishwa na ile furaha ambayo ilikuwepo. Wakati Adamu alipokuwa pale kwenye bustani, Mungu alikuwa anashuka anaendelea kutengeneza furaha kwa kumtembelea asubuhi na jioni, anapomuuliza habari za pale. Manake baada ya dhambi furaha ilianza kutoweka kuanzia pale, na ndio maana alijificha, kwa sababu aliona moyoni mwake hana furaha tena. Alianza kujificha kwa sababu haoni furaha ya kuendelea kutumika tena na Mungu, haoni furaha ya kuwa wazi tena mbele za Mungu. Kwa hiyo akajificha, na hapo ndipo asili ya furaha ikaanza kukosekana hapo. Manake msongo wa mawazo ukaanza hapo. Ninaamini alipokuwa amejificha, kama angeulizwa kwa nini unajificha, angesema nina mawazo mengi moyoni, ninawaza atakaposhuka Mungu kunitembelea kama ilivyo kawaida, nitamjibu nini wakati nilikuwa nafurahia na yeye. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata wanadamu, tunapokuwa tunamkosa Mungu, tunakosa ile furaha ya ndani ya kumwabudu Mungu. Hata kama tutajipendekeza kana kwamba tuna furaha, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba unapokuwa umeenda tofauti na mpango wa Mungu, maanake furaha ya moyoni haipo, ila ya mbeleni ya kuonesha mbele za watu inaweza ikawepo. Na hii inakufanya hata huduma unaweza ukafanya isimguse mtu mwingine. Unaweza ukafanya jambo halafu ukaona kabisa watu hawana mabadiliko ya kweli. Kwa nini? Ni kwa sababu unayokifanya kumbe ni maigizo tu, lakini ile furaha ya kweli ambayo Mungu kwa asili ametupa furaha mioyoni, ametupa miili ya kufurahia. Na ndio maana nimesema baadaye, baada ya kukuwa na msongo wa mawazo inaweza ikaleta kifo, na vifo vya aina mbili: kifo cha kiroho, halafu pia kifo cha kimwili. Kifo cha kiroho ni kwamba mtu ambaye hana furaha ya kumtukuza Mungu, mtu ambaye hana furaha ya kutembea, hanatenda maovu, maanake moja kwa moja huyo anajikosanisha uhusiano wake na Mungu. Unapokosanishwa wewe uhusiano wako na Mungu, maanake kuna kuwepo na pazia katikati. Huna uwezo wa kufanya mawasiliano kati ya wewe na Mungu aliye hai. Maanake unaogopa, unahisi nini kitatokea, unahisi kwamba nini ukionwa na mpendwa nini kitatokea. Kwa hiyo unakaa huna furaha, unakaa huna amani, kwa hiyo huwezi kumtukuza Mungu. Maanake wewe utakuwa na kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho maana yake ni kwamba kama vile ulivyokuwa unamwabudu Mungu kwa furaha, sasa itakuwa sio hivyo tena. Kama ulivyokuwa unakuja kanisani mara kwa mara, ibada zote unakuwepo kanisani na unamtukuza Mungu, itakuwa hii sio hivyo tena. Ulivyokuwa unamtolea Mungu vizuri, unasimama madhabahu unafanya vitu vizuri, sio hivyo tena. Kwa sababu ndani yako kuna umfu ndani, japo mwili wako unaonekana kama uko hai. Kwa sababu ya kukosa furaha kwa matendo ambayo yamekuwa kinyume na ule utarajiwa ambao Mungu wetu alitupa wokovu huu, akitupa neema ya kuhakikisha tunaendelea kusonga mbele katika wokovu huu. Kwa hiyo watu wanakufa kiroho kwa sababu ya kutokuwa na furaha ya mioyo. Wanajitengenezea, kama nilivyosema hapa juu, ujumbe wetu tunasema namna ya kujitengenezea. Kumbe unaweza ukajitengenezea furaha ukadumu katika kumtukuza Mungu, au ukajitengenezea kifo, maana yake ukajitengenezea msongo wa mawazo wa kiroho, halafu ukafa kiroho, usiendelee mbele katika huduma yako ya uimbaji, katika huduma yako ya uinjilisti, katika huduma yako ya uongozi, katika kazi, karama ambazo Mungu amekupa, ukaona kabisa mtu huyu haendelei mbele. Si kwamba yule mtu kuna kitu unaweza kusema huyu kapatwa na nini? Kilichompata ni kwamba ameweka utengano kati ya mawasiliano yaliyokuwa mazuri kati yake na Mungu. Sasa kuna kitu kimeingilia katikati. Hicho kitu kimeleta msongo wa mawazo. Hakuna furaha tena, hakuna uhusiano kati yake na Mungu, hakuna uhusiano kati yake na mwingine. Ndio maana unaweza ukaona watu walikuwa wanasalimiana vizuri, mkikutana hata kama hajakuona na kusimamisha mnasalimiana. Mara tu baada ya kutenda jambo ambalo sio sawa, ukimuona mwenzako unahisi huyu sio saizi yangu tena. Utakuta watu wanakimbiana, ukikuona anakwepa. Kwa nini? Kwa sababu moyoni ana msongo wa mawazo, hana furaha tena. Hicho ni kifo cha kiroho. Manake moyoni unahudumu kama vile upo kwenye huduma, lakini ulishakufa. Naimba kana kwamba ni mwimbaji, lakini biashara imeshaisha zamani. Ni maigizo, ni fuvu la huduma ndani yake. Lakini kifo cha kimwili tunaona watu wengi, unasikia mahospitalini kuna sasa hivi kuna madaktari specialisti kwa mambo ya moyo, specialisti kwa mambo ya kuhusu saikolojia, ya kushauri mtu. Mtu ana msongo wa mawazo mpaka watu sasa hivi tuna watu wameenda kusomea saikolojia. Ile saikolojia sio ya wanyama, ni binadamu.
Watu wanaenda kabisa na vyuo vimeanzishwa kwa ajili ya kwenda kusomea saikolojia, saikolojia ya kuwashauri watu waondokane na msongo wa mawazo. Tuna watu wengi wameenda vyuoni huko. Changamoto nyingine hizo za moyo hatuwezi kusema kwa sababu Mungu ametupa miili, inawezekana ikawa ni changamoto ya magonjwa whatever. Lakini mimi ninazungumzia changamoto ya kukosa furaha moyoni mpaka mtu anatafuta saikolojia. Kule vyuoni tulikuwa na watu wanasomea purposely saikolojia ya kwenda kushauri wanandoa, saikolojia ya kwenda kushauri mtu aliyeumizwa katika ndoa, saikolojia ya kwenda kushauri mtu ambaye amekatishwa tamaa na wazazi, saikolojia ya kushauri wazazi waliotelekezwa na watoto waliotoka huko vijijini wakaja mjini, sasa hawajali wazazi, wanatafuta saikolojia eti kumtia moyo mzazi. Hii ni changamoto sana. Kama hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba dunia imefika mahali imefanya tathmini, ikagundua kabisa watu wengi wana misongo ya mawazo, na ndio maana vyuo na ndio maana TCU wameanzisha masomo yanayohusu saikolojia tu ili watu wapone wasiendelee kufa kimwili. Kama vile sisi Roho Mtakatifu alivyoshuka baada ya hapo kuja kutusaidia. Ndio maana anatusaidia kuomba, ndio maana anatusaidia kukunongoneza. Wakati mwingine unapotaka uende kwenye jambo baya anakuelekeza, japo tunang'ang'ania, alafu unaingia kule unakosa furaha, baadaye unakufa kiroho. Lakini kimwili ndio hivyo kwamba kuna mipango ya serikali makusudi na inadhaminiwa kabisa na Umoja wa Mataifa kuhakikisha watu wanasomea saikolojia wakasaidie watu. Na ukienda kwenye halmashauri unakuta watu wanaohusu mtaalamu wa saikolojia kila hospitali. Mtu akifika, wewe unapimwa una malaria, unapimwa una UTI, unapimwa una typhoid, unapimwa una changamoto yoyote, wanapelekwa kwa msaikolojia kwamba huyu ana shida kidogo kwenye kichwa. Ukifika unaulizwa ulikwazana na nani jana usiku? Na Mazunde. Basi hebu kaa hapo, unatiwa moyo. Mazunde ni binadamu, sijui. Yaani tumeacha kutiwa moyo kanisani mpaka tunatafutiwa masaikolojia wa mahospitalini. Amani ya moyo ikikosekana, hakuna kitachokuwa kinaendelea. Hata mtoto wako unaweza ukamfukuza muda wa chakula, usihisi kama umemfukuza kwa sababu huna amani moyoni. Unaweza ukajua leo ni Jumapili, muda wa kumwabudu Mungu, haupo tayari, hauwezi kufanya kama ulivyokuwa unafanya kwa sababu moyoni umekosa furaha. Hii inakufanya kifo chako unakufa taratibu taratibu. Na tuone sababu mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya usiwe na amani moyoni, ambazo eti watu wanahisi kama zinaweza zikawa sababu za kukufanya watu wasiwe na amani. Changamoto za maisha, mfano ukosefu wa fedha inaweza ikamlaza mtu macho akakosa amani. Magonjwa na kadhalika yanaweza ikamfanya mtu akose amani. Hawajajua majibu ya kweli yanapatikana wapi. Lakini pia kuna hapa magonjwa, manake mtu ana ugonjwa ambao moyoni mwake umemkosesha amani, haoni dalili za kupona mbele, haoni dalili za kufikia hatua ya pili, kwa sababu changamoto inayomsumbua imemkosesha amani, ugonjwa ule umemkosesha amani, anahisi kufa, anahisi hakuna daktari anaweza kumtibu. Kwa hiyo anafika mahali amechoka, hana amani. Sasa ile inamfanya mtu aongeze ugonjwa juu ya ugonjwa. Na ugonjwa huo wa kimwili ni sawa na ugonjwa wa kiroho pia. Mtu anaweza akawa amemkosa Mungu kwa namna moja ama nyingine, badala ya kutafuta dawa ya kupata matibabu sahihi, anarudi kule kule kuongeza tatizo. Anaweza akaamua hata ibada sasa apunguze, anaweza akaamua afiche ule uovu ndani yake. Ukiuficha manake ni ugonjwa juu ya ugonjwa, kifo ndipo kinapoendelea kukaribia. Kama kuna jambo umetenda tofauti na mapenzi ya Mungu, halafu lile manake tayari linakukosesha amani. Sasa unapoendelea kuliweka moyoni, likiendelea kuzaa kwa kusema kwamba sasa nashukuru kwa sababu sionwi, pale ndio unapandikiza tena shida nyingine ndani. Maana yake ni kwamba kama ni swala la kensa ilikuwa kidonda kidogo, hasa unachoma kama moto. Maana yake umeme unaleta shoti sasa ndani ya moyo wako, mwisho wa siku unakosa sasa. Kama ulikuwa unakuja kanisani hata mara moja, unakuta wiki mbili huji. Huoni sababu ya kuja kanisani. Huoni sababu ya kuja kuabudu na wenzako. Huoni sababu ya kuja kukaa na wenzako. Huoni sababu ya kuja kumsifu Mungu na wenzako. Huoni sababu ya kutia moyo wengine kama ulivyokuwa unafanya mwanzo. Kwa nini? Ulishakufa, ila tu unaonekana kama fuvu ambalo linaishi. Kwa hiyo magonjwa, changamoto za kifedha zinasababisha watu wanakosa amani. Lakini habari njema ni hii, hayo yote yana matibabu yaliyo tayari ambayo ni Yesu Kristo. Tutaona hapo mbele. Lakini pia mtafaruku wa mtu na mtu. Kuna mitafaruku ya wanandoa, na mitafaruku ya rafiki na rafiki, kuna mitafaruku kati ya mfanyakazi na bosi wake, Kuna mitafaruku kati ya viongozi na wana subordinate wanaoongozwa. Kati ya hivyo vyote vinaweza ikafanya mtu eti akose amani na furaha. Kuna mtafaruku, kuna mtu anaweza akafika mahali akapunguza uwezekano wa kumwabudu Mungu kwenye kwaya, akakatisha kwaya kwa ajili ya mgongano wa changamoto za maelekezo ya katika kwaya. Kuna mtu anaweza akasusia huduma mbalimbali eti kwa sababu hana amani moyoni. Hiyo ni ugonjwa ambao unapeleka kifo zaidi badala ya kuleta uponyaji katika maisha. Uchungu moyoni, jambo la tatu ni uchungu moyoni mwa mtu. Mtu anakuwa na uchungu moyoni, anakosa amani, hana furaha, anakuwa na uchungu mkubwa kwa kujihesabia kwamba yeye si mmoja kati ya watu. Mfano mtu aliyetengwa, mtu anaweza akajiona mimi sifai kati ya watu, mimi sio sehemu ya jamii, mimi sio mtu katika watu. Ule uchungu unakusababishia ukose amani, na mwisho wa siku unakuwa na msongo wa mawazo ambao unakupelekea kifo cha kiroho, halafu pia kifo cha kimwili. Watu wengi wasio na amani moyoni huwa wanaishi maisha ya kuigiza. Unaweza ukawa una furaha kwa kucheka, lakini moyoni hamna kitu, huna furaha. Maisha hayo yanakuwa ya kuigiza, na mara nyingi ni vigumu kuwatambua watu hao. Watu ambao hawana amani, inawezekana kuna watu wanaweza wakatenda jambo fulani, hana amani moyoni, lakini kana kwamba anayo. Hao watu ni ngumu, na ndio watu wanapotea kiroho sana, kwa sababu hawamjui. Naweza nikakutana na rafiki yangu tukakucheka, tukafurahi, tukamwabudu Mungu, tukahisi kama tuko sawa, kumbe mwenzako kuna kifo kilishamnyemelea, na kwa sababu kuna maigizo ndani yake, watu hawa hawajulikani. Huwezi kumsaidia mtu kama huyo. Utamsaidia wakati hujui tatizo? Kwa hiyo unabaki kumwacha, mwisho wa siku watu wanateketea. Unaweza kumtambua mtu asiye na amani labda kwa kujitenga. Kuna watu huwa wakikosa amani anajitenga na wenzake. Unamkuta mtu amekaa tu mahali, amekaa ametafakari, maanake kuna kitu amekosa amani mahali. Lakini ni mpaka itokee hivyo. Mwingine tena akikosa amani ndio anachakarika na wenzake, anajichanganya, anasema hapa nikijitenga watu wataona, ngoja nijichanganye. Anajichanganya, anajichanganya, kumbe ndani kulishapoteza ule uhalali wa kuendelea kuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Wako wanasaikolojia kama nilivyosema, waliobobea, waliosoma hata nje za nchi kwa habari ya kushauri watu. Lakini mshauri pekee wa kuleta amani ya kweli mioyoni mwetu, huyu ni Mungu pekee. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Kanisa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na wanasaikolojia ambao inawezekana uko hapa ulishakosa amani ukashauriwa na wanasaikolojia, ulishatoka ukaenda ukasafiri hata kwenda nyumbani kwenu kwa sababu ya changamoto inayokukumba eti kwenda kushauriwa. Lakini nikupe habari njema jioni, mchana huu wa leo kwamba hayo wote unaweza ukashauriwa, lakini usifikie hatima ya mwisho wa jambo lako, isipokuwa ushauri wa kweli na kutiwa moyo kweli unatoka katika Mungu pekee. Na tutasoma katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Haraka haraka msomaji wangu, msomaji utusaidie kusoma haraka haraka hapo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7, karibu. Soma. Karibu.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Asante sana, asante sana. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa kuna mambo matatu tumeona na tunaendelea kuona. Kuna amani ya Mungu tuione ni nini, lakini kuna ipitayo akili zote, lakini katika Kristo Yesu. Kwamba amani ya Mungu ipitayo akili zote, maana yake nini? Amani ya Mungu inapokuwepo moyoni mwako huwa inakuwa ina nguvu kuliko akili zote. Akili za maprofesa, akili za madaktari waliobobea, akili za watu wote ambao unaweza ukawaona, lakini amani ya Mungu ikitawala moyoni mwako, wewe ni shujaa. Hata kama kuna mambo hayako sawa, lakini amani ya Mungu ikiwa inakutawala, wewe ni jemedari. Hata kama kuna mambo yamekuumiza katika familia yako, hata kama kuna mambo yamekuumiza katika maisha unayoishi, lakini ukiwa na amani ya Mungu ambayo inapita akili zote, hii inakupa ufahamu wa juu zaidi. Na nafurahia nikiwa na amani ya Mungu, hata kama kuna mambo hayako sawa, ninaamini amani ya Mungu inabadilisha. Kazi ya amani ya Mungu ni kubadilisha yale yanayoonekana hayawezekani yakawezekana.
Nilitoa mfano juzi nikawaambia, kwa mfano mtu aliyepata msiba wa kufiwa na mume na mke na baba au na mama au na nani, hata nikasema hivi, mtu anaweza akafiwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakati watu wazazi wapo, watu wakaona kawaida tu, wala huihisi kama kuna msiba, kwa sababu watu wapo na muda wote ukihitaji kule kijijini wanaleta kuni, wanaleta maji, wanaleta kila kitu, wanakutia moyo, yani kana kwamba uko na wao. Ghafla kama ni mume au ni mke, baada ya wiki watu wote wanatawanyika. Waliokuwa wanaleta kuni hawaleti tena, waliokuwa wanaleta ndoo ya maji hawaleti tena, unaenda mwenyewe mtoni. Waliokuwa wanalala na wewe kukutia moyo hawalali tena, unabaki sasa. Baadaye ukifanya kitanda kiko tupu, ndio nini kimetokea? Akili ndio inakujia, kumbe nimefanyaje? Kumbe nimefanyaje? Nilishafiwa. Sasa wale waliokuwa wanakutia moyo, hata kama walisema wakakutia moyo, walitoka safari za mbali kukufariji kuhusu msiba. Sasa pale habari imeisha, ndio yanakujia, aha, watu wote wametawanyika. Nikuhakikishie, kama amani ya Mungu isipokuwa pamoja na wewe, unapata shida nyingine ya kimwili au ya kiroho. Kuna watu wanaweza wakapata shida ya msiba, wakakasirika, wakamlilia Mungu mpaka wakamkosea Mungu. Wakalalamika, wakamkosea Mungu pia. Au wakakosa hata mwili tena, ukakosa furaha, ukakuta hata mambo yako hayaendi, hata shambani huendi tena, biashara zinasimama, kazi unasimamisha, unafukuzwa kazi kwa sababu kuna jambo lilitokea nyuma. Ila amani ya moyo ikiwepo, inayotoka, inayopita akili zote, manake ambayo haisubiri elimu uliyofundishwa na profesa darasani. Amani hii ya Mungu ambayo tunaizungumzia mchana huu wa leo haidetermine kiwango cha elimu alichonacho. Elimu hii, amani hii inayokupa habari zake haionyeshi kwamba mwenye vyeti fulani. Nimekuambia katika mahospitali yetu sasa hivi kuna wasaikolojist, lakini wale wanaangalia, akija mtu mwenye bachelor, akikuta mtu mwenye certificate, yule mwenye bachelor anakuwa mkuu wa idara ile, si ndio jamani? Kwa sababu ya kiwango cha cheti alichonacho, kiwango cha elimu. Ukienda kule makao makuu, labda ni wizarani, wizara ya afya, mwana saikolojia aliyoko pale sio mtu wa form 4. Wanaangalia yule mwenye PhD ya ushauri na C sijui na sawa wanasema. Unaona elimu za Kitanzania maanake zinaangalia mwenye cheo hiki ni kwa sababu mwenye elimu fulani. Lakini amani hii tunaoizungumzia mchana leo, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Hii haiangalii mwenye profesa, haiangalii mwenye bachelor, haiangalii mwenye PhD, haiangalii daktari, hii haiangalii rais wa nchi au ni mbunge au ni raia wa kawaida, haiangalii kanisani unaosimama mbele kuhubiri au umekaa kule. Ukiwa na hiyo amani, hii amani inaweza kubadilisha kila kitu. Haleluya. Unaweza ukawa umekutana na changamoto kama nilivyozisoma hapa, changamoto za maisha, changamoto za maisha ambazo nimesema, changamoto za ndoa, changamoto zozote ambazo unakutana nazo, changamoto za kazini. Kuna watu wanateswa na watu kwa sababu wamekaa kwenye vyeo. Kuna mtu tu maadamu amekaa juu ya mwingine, anatawala wa chini, sasa anawanyanyasa anavyoweza. Hata kama sio muda wa kazi ukaamrishwa ufanye, kwa sababu yule mtu ameketi mahali, yani anaona kwamba kwa sababu umesema tii mamlaka iliyoko juu, sasa unaendeshwa vile ambavyo hata hutaki. Kuna watu kwa sababu tu unalipwa mshahara, watu wanaonyanyasa watu sana. Lakini nikwambie pale utaweza kukosa amani, unaweza kukosa amani, unaweza kukoseshwa amani na mtu mwingine, unaweza kukoseshwa amani na marafiki kazini. Unaweza ukafika kazini ukakuta tu watu wanakukosesha amani bila sababu. Unaweza ukafika kwenye kazi, unafanya kazi vizuri, wewe ni kiongozi, lakini unakatishwa tamaa na watu unaofanya nao kazi, wanakukosesha amani. Habari njema ni hii, iko amani ya Mungu ipitayo akili zote, inaweza kukuhifadhi katika Kristo. Haleluya! Huna haja kukosa amani ukakosa mbingu. Huna haja kukosa amani ukagombana na watu kwa sababu eti ya watu. Bali Mungu, amani hii tunayoizungumzia mchana leo inaweza ikakufanya wewe uwe na moyo mwingine, uwe na ujasiri, utembee mahali popote bila woga, kwa sababu wewe umetengenezwa katika amani ambayo haijali kiwango cha elimu. Mungu anaposhuka hashuki na viwango vya elimu vile ambavyo tunajua. Na ndio maana Mungu wetu anafanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Inawezekana una certificate lakini majukumu ambayo unafanya sio sawa na yule, manake mwenye bachelor ameachwa, mwenye cheo fulani ameachwa. Ni kwa sababu Mungu wetu hatabiriki na Mungu wetu haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Watu wana saikolojia wakubwa waliobobea katika masuala ya ushauri, waliobobea katika masuala kadhaa, lakini kuna mahali wanafika mwisho wanagota. Wakati tunafundishwa kule chuoni, kila sasa hivi level zote, nafikiri Wilfred anafahamu mwanafunzi sasa. Kule chuoni katika mambo yote, hata kama unafundishwa mambo ya fedha, unafundishwa mambo ya mwalimu, unafundishwa wewe ni nesi, lazima kuna somo linaitwa saikolojia. Si sawa jamani?
Wanafundisha sasa hivi, wanataka wameleta kwenye level nani elimu, wanataka tulianze kuanzia form 1 na hadi form 4 tufundishe. Kwa sababu watu wameharibikiwa. Kuna watu mpaka wanapiga wazazi wao. Yani ana confuse akili haiko sawa, twanga mzee ngumi. Hamjasikia watu wanachinjana huko? Watu wamechanganyikiwa, vichwa haviko sawa, msongo wa mawazo. Dunia imeharibika kwa sababu ya kukosa amani. Sasa kama dunia imeharibika inakosa amani, wewe Mkristo unafanyaje? Yeah? Kama watu wananuna, wanagombana, wanafika mahali wamekosa amani, wewe na wewe unafanyaje? Unayemwabudu Mungu wa kweli, kumbe wewe una kitu cha pekee. Kitu cha pekee ni hiki ninachokupa habari za leo. Amani ya moyo, amani ya Mungu inayopita akili zote. Akili zote maana yake ni kwamba akili za madaktari, akili za maprofesa, hata kama wanatoka Marekani, lakini ni kuhabarisha habari amani ya Mungu inayotoka moyo ikikushukia katika changamoto ulionayo. Hakika hii haitegemei maprofesa, haitegemei mtu yoyote, inamtegemea Mungu na inabadilisha kila kitu. Inaweza ikakufanya ukapiga hatua katika jambo unalolifanya. Ukiwa na jambo unatetereka kulifanya. Kuna watu wengi wamesita na wameshindwa kupiga hatua katika mambo yao. Wameshindwa kupiga hatua kwenye uchumi, wameshindwa kupiga hatua kwenye maisha ya kazini. Wengine wamekata tamaa kwa sababu ya kushauriwa. Leo anataka kazi hii, mara anashauriwa aache kazi hii. Watu wamebaki hawana kazi, wamebaki mjini wanazurura kwa sababu hawana amani, hawana pa kukimbilia. Nikuhabarishe mchana leo, tunaweza tukakushauri vyovyote tukakushauri. Hizo ni akili zina mwisho wake, ni ufahamu wetu na elimu zetu na mwisho wake. Lakini habari ya amani ya Mungu ukiwa nayo moyoni, ukimpokea Yesu, ukibaki naye moyoni, ukimkaribisha Roho Mtakatifu, ukiruhusu amani hii inakutawala katika kazi, inakutawala katika huduma. Hata kukutana wewe ni kiongozi, unakutana na changamoto, huna haja ya kutetereka kwa sababu elimu wale wanaokupa ushauri wana mahali wanafikia, maana viwango vyao vinategemea ufahamu wa kuzaliwa au ufahamu wa kusoma. Lakini habari njema ya Yesu Kristo aletayo amani ambayo haitegemei vitu hivyo, ikiwa kwako utafanya mambo makubwa katika huduma ile unaofanya, kwa sababu hautamtegemea mtu. Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Hata maprofesa wanakosea. Hamjawahi kusikia maprofesa wamekosea huko? Huko wapi sijui. Inawezekana profesa pia ni binadamu, daktari pia ni binadamu. Sijui ilikuwaje, lakini kuna anaweza kawa akakosea hiki, akakuandikia dawa labda sio sahihi, I don't know. Inawezekana ikatokosea hivyo. Daktari anaweza akapima kipimo kikakosea, ukaambiwa na malaria, kumbe ni UTI. Hivyo vitu vya kawaida. Na ndio maana unatoka hospitali unaenda hospitali nyingine. Hivyo vitu vya kawaida tu. Maana ni vipimo pia vinakosea. Lakini habari njema, amani ya Mungu moja ipitayo akili zote, maana yake akili za watu wote, hata kama daktari. Ya pili, lakini hiyo inatoka katika Kristo. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote katika Kristo, haipatikani kwingine popote, haipatikani kwa kusomea, inapatikana katika Kristo Yesu, mwana pekee wa Mungu aliyejitoa msalabani kutuletea sisi amani. Maana alijua dunia imeyumba, dunia haina furaha tena, dunia imefarakana, dunia haina furaha kwa mambo yaliyotokea katika ulimwengu huu. Watu hawana furaha, kila mtu amekimbilia pa kukimbilia. Lakini amani hii Yesu alivyoileta inanipa kutembea nikiwa na ujasiri mahali popote. Mahali popote, hata kama ni kazini umekwazwa, wewe unatembea kwa furaha kwa sababu amani ulionayo sio kama wengine walioibeba. Haleluya! Hata kwenye kwaya kuna mambo hayako sawa, wewe unaendelea kutembea na amani, maana wale waliopo pamoja na wewe amani ulioibeba ni ya tofauti na mtu mwingine yoyote. Hata kama ni changamoto za kuna ndugu na ndugu wanagombana, wewe huna haja kufikia mahali kushikiana ngumi na kutukanana kwenye simu. Lakini kwa sababu wewe una amani iliyopita akili zote, lazima mabadiliko yatokee katika maisha yako. Lazima ufanye tofauti na watu wengine. Wengine wakisema haiwezekani, wewe unasema inawezekana kupitia amani ya Yesu Kristo. Haleluya. Watu wakisema ugonjwa huu ninakufa, wewe unasema sifi, mimi ni mzima katika jina la Yesu, maana amani aliyonipa Mungu ni ya tofauti. Haleluya. Watu wakikwambia uwezi, sema ninaweza, maana aliyenipa amani hii sio ya kawaida. Hata kama ni msiba umetokea, wewe unatoka kwenye ile hali ya kimwili unasema ni kweli watu wamesema, lakini Mungu anamesema. Haleluya. Haleluya. Hii inakufanya utembee na ukiwa na ujasiri ambao sio wa kawaida. Ujasiri huu unaweza kukufanya kutembea kifua mbele. Sasa nimesema namna ya kujitengenezea. Kujitengenezea maana yake kuna mtu ana nafasi ya kutengeneza amani, lakini pia mtu ana nafasi ya kujikosesha amani. Kuna wakati amani unaweza ukaitafuta mwenyewe. Amani unaweza ukaletwa na watu, Au amani ukajitengenezea. Unaweza ukaangalia kushoto hamna dalili za kupata amani. Ukiangalia kulia hamna dalili za kupata amani. Ukiangalia nyuma hamna dalili za kupata amani. Kokote pale katika jambo unalolifanya, inawezekana wewe kiongozi kuna maamuzi unayafanya. Ukiwaangalia watu wa kushoto wanasema ngoja tuone tunafikaje, lakini sina uhakika. Ukiangalia watu wa kulia wanasema hilo mbona kama ni gumu. Ukigeuka kushoto watu uliowategemea wanakuambia hapa tutafika, lakini tusubiri kwanza. Ukiangalia watu wa mbele sasa ambao ni wategemezi, watu wa karibu, inawezekana akawa ni mke, ni mume, ni watu wa karibu uliowategemea. Jamani, hapa tunaendaje? Wakwambia ngoja tukafikirie. Unaona kabisa hapa tumefanyaje? Tumekwama. Na unaweza ukabaki na ukashindwa. Baada ya muda watu wakasema huyu mtu hawezi. Mtu ambaye ana ufahamu wa kiroho, ambaye anafahamu, anajitengenezea mwenyewe. Sasa ushaona pande zote, kulia, kushoto, hakuna amani. Sasa sipati amani ya ufumbuzi wa jambo hili. Unapiga magoti, unamrudia mwenye amani, ambaye hiyo amani hiyo inapita akili zote. Amani hiyo inatoka kwa Yesu Kristo. Yeye anakupa amani ya kutenda jambo, hatimaye watu wanaona mabadiliko kesho yake. Wengine wa kulia, wa kushoto, wa nyuma, wa mbele watasema huyu bwana amewezaje? Huyu mama amewezaje? Huyu katibu amewezaje? Huyu mwalimu wa watoto amewezaje? Huyu bwana amewezaje kuimba? Kumbe ni kwa sababu hukutegemea akili ya mtu mwingine, ulimtegemea akili ya Mungu ali hai. Ulitegemea amani ambayo haina matetemeko, amani ambayo haizungumzii. Mtu anafundisha, wakati tunafundishwa kule chuoni, profesa alipokuwa anatufundisha kwenda kuwashauri watu, anasema wakati unashauri watu lazima uwe na notebook. Unamwambia habari yako mama Mligo, anakuhadisia, unaandika ili usisahau alichosema. Halafu umwangalie usoni. Unaona masharti? Umwangalie usoni wakati anaongea, una noti, una noti, una noti. Halafu baadaye uandike solution. Halafu baadaye umsomee, umkumbushe mambo yake. Mwambie mama Mligo, katika kunitajia umenitajia kwamba wewe una shida ya macho, ehe. Hii shida ya macho imekwaza. Unaanza kuhadisia, unamkumbusha aliyoyasema mpaka ayaseme ndio, mwambie sawa tuanze. Hili la kwanza nakushauri hili, hili la pili nakushauri hii. Hii ni akili, hii ni amani inayotokana na akili za kawaida. Amani ya Mungu haitegemei kukuuliza swali mara mbili. Yesu anajua yote, mpaka hata sasa anajua unayoyawaza, hata sasa anajua ninayoyafikiri. Kwa hiyo anaposhusha amani yake, anajua nikisema hili harudii. Na profesa alituambia akasema, unaweza ukamshauri mtu, ukimaliza unamwambia umenielewa, halafu unampa taski ya muda kadhaa. Ukiona ameelewa, akikwambia nimeelewa, unamwambia sawa. Ukiona kesho kutwa mabadiliko yapo, wakati anaondoka, unatakiwa ujue wakati amekuja akiwa na huzuni, akiondoka mpe kitu, hata soda sijui maji, aondoke akiwa anacheka. Unaona hiyo? Hizo ni akili za kufundishwa hizo. Ndio tumeambiwa hivyo. Kwamba hata wanafunzi huko shuleni anaweza kukutana na mwanafunzi na changamoto, akija shule tu, kwa nini umechelewa, usikimbilie kumpiga. Mkaa naye chini muulize, inawezekana kuna changamoto amekutana baba na mama wanapigana, kwa akawasuluhisha kwanza. Eti umuulize kwanza. Lakini unaweza usifikie hatua ya kumsuluhisha, utamwambia tu waache, utafika umri wako. Lakini hiyo sio dawa. Hiyo sio dawa. Kwa amani zetu zote tunazoweza kupewa na kushauriwa zina maelekezo maalum. Amani ya Mungu hii inatoka moja kwa moja kwenye origin source. Haleluya. Haleluya. Inatoka kwenye source, kwenye ile chemchemu yenyewe ambako amani nyingine zinazalishwa. Haya maushauri tunaopewa na maprofesa yanatoka kwenye vitabu. Mtu anasoma, anasema huyu alisoma Abraham Lincoln, huyu nani sio alisoma, huyu alisemaje, huyu alisemaje. Hasa tunasoma halafu mtu anapata maarifa na kufundisha na wewe. Amani ya Mungu haitegemei kusoma. Amani ya Mungu inatoka moja kwa moja kwa Mungu mwenyewe aliyekuumba, aliyekupa uwezo wa kuwa na rafiki huyo uliye naye, aliyekupa uwezo wa kuongoza hao watu ambao unaongoza, aliyekupa uwezo wa kuwa na mke huyo ambaye unaye. Sasa akileta amani yake, hii haina tashwishi, ni amani yenye nguvu inaweza kuleta mabadiliko ya kweli. Na hii washirika wengi wanakimbia, ndio maana unakuta watu wanakimbilia kwenye mafuta sijui vitu gani, watu wanakimbilia kwenye chumvi. Kwa nini? Hawana amani pale walipo, wanahisi kama hawajatosheka. Ukiwaambia tumuombe Mungu siku tatu, tufanye maombi hapa kanisani, tuombe Jumatano, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, Mungu atatenda jambo. Anaomba lakini hana uhakika. Atakimbilia kimbilia, atagusa asema labda ameelekezwa kwamba nikigusa tu hii ninapona. Kwa hiyo watu wanahangaika. Dunia sasa imekuwa ya kuhangaika kwa sababu watu hawajui wapi wapate amani ya kweli. Haleluya. Watu wanafikiria mahali hawawezi, hata umwelekeze jambo gani hawaelewi. Hata tukawaambia Januari tunaanza maombi ya siku 40, hata ukimwambia maombi ya siku 40 ana jambo kwako haelewi.
Hata tukifundisha hapa ukaambiwa mchungaji akahubiri akasema ni mwaka wa mambo mapya, unaona siyaoni mapya. Tumeanza Januari, sasa ni Disemba, sioni jipya lolote. Unahisi kwamba kuna uongo unaendelea hapa. Kumbe jambo, wewe shida yako wewe hujajitengenezea kwanza amani ya moyo, halafu ukitengeneza amani ya moyo unapokea unachopewa. Uanze na amani halafu upokee unachopewa. Nimekupa mfano, nimesema mtu anaweza ukafika nyumbani sasa hivi, unafika nyumbani umeandaliwa chakula kizuri, kimepikwa vizuri, kimekaangwa vizuri, sijui unakipenda siku zote, unapenda nyama choma zimewekwa pale, lakini ukiwa huna amani huwezi kuzila vizuri. Tunakubaliana jamani? Tunakubaliana hivyo? Manake huwezi kula vizuri kwa sababu moyoni mwako kumeharibika. Watu, kuna wakati unakula chakula hata hakishuki. Ushawahi kuona chakula kitamu lakini ukila kama kichungu kwa sababu huoni furaha. Unasema ngoja nilale kidogo, yani unajisikia kama moyo unaenda mbio. Ni kwa sababu huna amani moyoni. Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo. Unapokuja kanisani umekaa kama haupo, unakuwa huna amani, huna furaha. Saa ngapi? Ni saa 4, hujui ni saa 4. Ni muda wa kusifu, wewe unasimama kwa sababu watu wote wamesimama. Ni muda wa kutoa sadaka, unatoa kwa sababu watu wamesimama. Unamwabudu Mungu lakini umekaa shagalabagala, hujui nini unakifanya kwa sababu huna amani moyoni. Nikuhabarishe habari njema, hapo utakapokuwa unafanya hivyo, hata neno likija linakuwa kama linapita, haujui leo umeenda kanisani, nini kimekuhusu kule kanisani, wimbo gani umekugusa na umekuhusu nini, wakati wa mahubiri umepokea kitu gani, huna, kwa sababu moyoni ushajeruhiwa mwanzo. Kwa hiyo chakula cha kiroho kwako ni shida. Hata likitoka neno la unabii kwako ni la kawaida tu. Mtu anaweza kalidaka neno la Mungu Jumapili likawa ni neno la unabii kwake likampigisha hatua nyingine, akatoka hatua hii akahama, wewe utabaki pale pale kwa sababu una amani. Huna furaha hata kupokea huo ujumbe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama unataka uwe na amani moyoni, leo nitakufundisha mambo mawili tu. La kwanza, jisamehe mwenyewe na uwasamehe watu wengine. Jisamehe mwenyewe na uwasamehe watu wengine. Utalisomea katika kitabu kile cha Efeso sura ya 4 mstari wa 32. Alafu mmoja tena atasoma mgawane hapo. Mwingine asome Zaburi sura ya 103 mstari wa 10 hadi wa 12. Ya kwanza nimesema jisamehe mwenyewe na uwasamehe watu wengine. Jisamehe mwenyewe na uwasamehe watu wengine. Zaburi sura ya 103 mstari wa 10 hadi wa 12. Alafu mwingine atasoma, mpeane mic hapo. Mwingine asome Efeso sura ya 4 mstari wa 32. Tunazungumzia habari ya kujisamehe. Kusamehe na kujisamehe mwenyewe kuna vitu viwili hapo. Nimesema kujisamehe wewe na kuwasamehe watu wengine. Kwa vitu viwili, lakini tumeviweka katika kipengele kimoja. Ili uwe na amani moyoni mwako, ni lazima binafsi ujichukulie, ufike mahali uachilie masononeko yaliyoko moyoni mwako na ujihesabie kuwa moja ya watu unaopaswa wewe, watu wenye heshima. Kuna watu wanajinyongonyeza, anafika mahali kwa sababu ya ugonjwa alionao anasema mimi si wakufa tu. Kwa sababu ya shida alionayo anasema mimi nasubiri siku zangu tu. Kwa sababu ya elimu ndogo alionayo anasema mimi siwezi kupata kazi hii kwa sababu nina elimu hii. Kwa sababu ya mtaji mdogo alionao anajishusha hata furaha kanisani, kwa sababu anasema mwenzangu ana gari, mimi sina gari. Anajinyongonyeza hata kwenye kuabudu, anajiabudu Mungu kinyonge, kana kwamba gari ndio maisha. Kwa sababu hana nyumba, hana kiwanja, hana nyumba nzuri, hana kiwanja, hana nguo nzuri. Anafika mahali hata kwa muabudu Mungu anamwabudu kwa hofu. Anahisi nisiende kanisani kwa sababu shati langu ni dogo, au sijui limechanika, kwa sijui likoje. Kwa sababu ina maana unakuwa wewe mwenyewe umejihesabia uovu. Unajiweka wewe mwenyewe kama hufai mbele za watu. Unajiweka wewe mwenyewe unajikosesha amani. Hata kwenye vikao vya ndugu unahisi nitasema nini? Yeah? Hata kazini kila unacho nani unahisi mimi nipo. Watu wakisema huwezi unasema ni kweli najiona siwezi. Watu wakisema wewe ni wa chini unasema ni kweli nimekubali. Wama ni wanafunzi, watu wakisema wewe ni mkia unasema haina shida mimi ni mkia. Hakuna. Lazima ujitabirie mema. Haleluya. Haleluya. Ili upate amani lazima ubadilishe matamshi yaliyo kinyume, uyape matamshi mazuri. Watu wakisema siwezi, usikose amani kwamba uwezi. Sema naweza katika amani itokayo kwa Mungu aliye hai. Oh, watu wa Mungu, haleluya. Watu wakisema wewe hufai, unasema mimi nafaa katika, unajitengenezea mwenyewe amani.
Usikatishwe tamaa. Hali ya hewa imekuwa mbaya, mvua hainyeshi, watu watasema tutakufa na njaa. Usikose amani, sema kwa jina la Yesu atabariki kazi za mikono yangu, na mvua itanyesha, na nitakula na nitakunywa, lakini Mungu anajua nitaishije. Watu wa Mungu, haleluya. Ufike mahali ujitengenezee furaha mwenyewe, jisamehe, jiachilie, acha kujihesabia ubaya tu wakati wote. Wewe sifai, mimi sifai, mimi sifai, mimi nasubiri siku zangu, ugonjwa huu siponi, daktari kasema sijui nani, sijui ndugu zangu wamenitenga. Mimi unajitenga tenga tu, unajitenga tenga tu. Hata kama ndugu amekutenga kwa sababu anasema huna kitu, waambie kuna majira na wakati, wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa vikao, kwa sababu kwa kumtegemea Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini ukikosa amani ndio utakufa sasa na njaa. Utakosa hata uwezo wa kufanya kazi. Kama watu wamesema wewe elimu yako ni ndogo, basi jipe amani, endelea kusoma, toboza upande wa pili. Sasa ukikaa basi elimu yangu ni ndogo jamani, mimi wakubaki hivi hivi, naona kaa chini. Sasa elimu itabadilika kweli? Haiwezi kubadilika. Chukua hatua. Mwambie Bwana wa amani, mimi watu wanasema hivi, lakini wewe unasema hivi. Wasio na elimu, Yusufu alipata uwaziri mkuu, lakini Mungu una njia nyingi. Sio kwamba nisiwe na elimu, nipe penyo. Anakupenyeza, unatoka kuliko sikojulikana, unapata neema, umepata chuo na vyuo sasa hivi vimeletwa mpaka Tanga. Unaletewa fursa. Watasema Bwana amejibu maombi ya watu wa Tanga. Amejibu maombi ya watu wa Tanga, amejibu ya kwako. Watu wa Mungu, haleluya. Kama watu wamesema wewe elimu yako ni chini, useme Baba nipe neema ya sio sasa Mungu unavyowaona watu wameniambia wewe wajua. Ndio anajua, lakini badilika. Unachukua hatua, unasema Baba, kama inavyoonekana sina elimu, ni kweli mimi elimu yangu ya darasa la pili, nipe neema ya kutoboza niwe na elimu ya kidato cha la saba. Sasa Mungu anakufungulia njia na wewe unapambana, unaenda kusoma, unafanikiwa, unafikia hatua fulani. Sio unabweteka unasema basi jamani wafanye tu wenye elimu zao. Hutaweza, utabaki pale pale na utakufa kiroho na kimwili. Kwa hiyo jisamee, jifika mahali kujiona kama naweza, usijitupe kiasi hicho. Watumishi wa Mungu walivyotumwa, hata Musa alitumwa akaanza kujisemea mimi siwezi, si mimi bubu, si, akaambiwa uwezo ulionao utaweza, na akaweza, tukaona matendo makuu. Yusufu hakukata tamaa baada ya kukutana na changamoto zote alizokutana nazo. Sitaki nihadisie, tumesoma habari hizo, tunafahamu. Aliuzwa, alipelekwa gerezani kwa kesi za kusingiziwa, lakini aling'ang'ana na amani ya Mungu ipitayo akili zote, uwaziri mkuu ukatokea. Na toka enzi hizo mpaka leo hakuna mtu aliyepata uwaziri mkuu bila kuwa na qualifications. Oh, haleluya watu wa Mungu. Toka waziri mkuu huyo Yusufu mpaka leo mawaziri wakuu wana elimu zao. Hakukoti tu kutoka huko Mziragembei wapi waziri mkuu bila kuwa na qualification, hamna. Sasa hivi sheria zipo. Hata Tanzania unakuwa mbunge wa kuchaguliwa, unakuwa ni miongoni mwa waziri kwa muda kadhaa, hata kama ni naibu baadaye unaona hizo channels. Uibuki tu. Lakini kipindi kile ilitokea kwa kutia amani kwenye gereza, amani ya Mungu ikatawala. Mungu wa mbinguni atusifiwe sana, haleluya. Akiwa anasingiziwa, amani ya Mungu ikatawala pamoja na kusingiziwa kule. Hakupigana kama sisi tunavyotaka leo. We leo ukisikia tu habari za mtu amekusema, unatamani ushike rungu mkate, unasema siku zake nazihesabu. Unazihesabu we Mungu? Ya? Unamhesabia mtu ya nini? Ngoja nikaweke vocha tena, unafaa kuenda hata kuvaa vizuri hujavaa, unakimbilia kwenda kuweka vocha usutane. Sasa mtu wa Mungu unasutana wapi na wapi? Tafuta amani kwa Mungu aliye hai. Yusufu akiwa gerezani, amani ya Bwana ikamtawala. Oh, watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Aliposingiziwa hakuhangaika na msingiziaji, yeye alihangaika na mwenye amani itokayo juu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka ghafla kutoka gerezani kwa waziri mkuu, ambapo ni ajabu itokea. Ukiwa na amani ya moyo, ukimtafuta Mungu, analeta amani ambazo hazina tashwishi, na amani hizo zitakufanya upige hatua katika maisha yako. Soma.
Waefeso 4:32 nitasoma. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Asante. Zaburi
Zaburi sura ya 103 mstari wa 10, Biblia inasema,
wa 12.
hakututenda sawasawa na hatia zetu, Wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Naona sasa? Unaona hiyo? Kwa hiyo inazungumzia habari ya mambo mawili, kusamehe. Ile ya kwanza aliyokuwa anasoma ilikuwa inahusu kuwasamehe watu wengine, na hii nyingine inazungumzia kutusamehe. Mungu mwenyewe ametuweka mbali na maovu. Huna haja kujihesabia wewe ni mbaya tu. Lakini sehemu ya pili inazungumzia usamaha wa kweli kwa watu wengine. Ukiwa hapa, ukiwa mahali popote, ukiwa umembeba mtu ndani, huo ni mzigo. Na kama umembeba mtu ndani ya moyo wako, kama huo ni mzigo, manake hiyo ni msongo wa mawazo umeubeba. Unambeba bwana Nkia, yule Nkia unahisi ni kitu kidogo, kwako ni mzigo ambao unakusababisha usione mbingu, moja. Pili, unakusababisha usifanye jambo lako. Wakati unafua nguo, ukikumbuka Nkia, hata nguo huifui tena. Wakati unasoma kama ni mwanafunzi, ukiwa unasoma ukimkumbuka mtu fulani, kile ulichokuwa unasoma kinatoka, usome mara ya pili. Kwa nini ubebe mzigo wa mtu? Yesu mwenyewe aliwasamehe akasema, wakati anateswa, amechomwa mkuki ubavuni, amewekwa taji ya miiba kichwani, anachuruzika damu, anasema wasamehe, hawajui wafanyeje walitendalo. Manake anafika mahali ameachilia, haoni kosa juu ya mtu aliyemkosa. Katika maisha yako Mkristo, kama unataka upige hatua katika maisha yako, ile roho ya kusamehe itawale ndani ya maisha yako. Achilia mtu kutoka moyoni, usimbebe mtu, huo ni mzigo. Ukibeba mtu, hilo ni mzigo ambao utakufanya usifike salama unakoenda. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Mzigo huna haja kubeba, wewe mambo yako wenyewe ya maisha ya kutosha. Pambana na maisha yako, acha kubeba watu. Ukiwabeba watu watakuwa ni sehemu ya kukukwamisha katika safari. Ukiamka unamwaza fulani, ukiamka unamwaza fulani, ukilala hata usingizi utakosa. Unalala saa 2, unapata usingizi saa 6 usiku. Mpaka fulani akujie, nitamfanyaje, nifanyeje? Liwazo linakujia, mawazo yanakujia, mpaka upate solution ya kufanya kwa Wilfred saa 7 usiku. Usingizi unakujia wa mangamngam, asubuhi unatakiwa uwe kazini. Unaenda kazini, unaharibu kazi za watu, unafukuza mzembe. Huyu bwana siku hizi ni mzembe, hafanyi kazi vizuri. Kumbe alilala akiwa anamwaza mtu. Acha mambo hayo. Huu sio muda wa kuwaza hayo. Mwaze Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, haleluya. Chelewa ukilala, lakini ni afadhali uwe umelala umtafakari Mungu wa kweli. Useme hivi, mwaka jana nilimwabuduje Mungu, lakini mwaka huu ninamaliza salama. Je, ninamwabuduje Mungu mwaka huu? Yaani waza mambo ya kumtukuza Mungu na Bwana anabariki maisha yako. Acha kukaza usingizi, uchukue masaa kujadili huyu nifanyeje. Unaweza umfanyeje wewe Mungu wewe? Utashindana na wanadamu ambao wameumbwa na Mungu. Hivyo wanadamu Mungu amemuumba wenyewe wakamwasi Mungu. Wengine Sodoma na Gomora tunasikia habari zao. Wewe utamuwezana na mtu wewe? Hautawezana na mwanadamu yani anayewezana na Mungu na mtu ni Mungu mwenyewe aliyemuumba mtu huyo, sio wewe. Hata ukishindana utafikia mahali utaumizwa tu. Kuna mtu mmoja anaendaga, mtu mmoja kipindi alienda kwenye ugomvi, anasema ngoja nikamkomesha, akafika akauliwa yeye. Kwani kwenye Biblia tunasoma Yesu anatoa mfano, anasema kulikuwa na watu wakulima wanalima, anatumwa mtumwa anauliwa, mtumishi wa pili, watatu, mwisho akasema, anatoa mfano, anasema akamtuma mwanae, akasema huyu ndio mrithi, tumuue. So unaona watu wanawaza haya. Kwa nini ushindane na watu? Kwa nini ubebe mtu moyoni mwa kwako? Huyo huo wa Mungu. Iwe ni nani, iwe ni rafiki, iwe ni ndugu, acha kubeba watu. Mwambie Baba, tenda jambo kwa mtu huyu. Mungu atakusaidia jamani. Utakaa kwa furaha. Hata kama ni kazini umekwazwa, sema Mungu uliyenipa kazi, ulinipa neema ya kufanya kazi hapa YDSP. Pambana na mtu huyu. Baba, uliyenipa neema ya kufanya kazi hapa Novet. Novet shule ya msingi, sio ya sekondari. Baba, fanya jambo, Mungu anakutendea, lakini wewe mapambano yako yale ya kupambana kimwili utakwama na heshima yako itashuka. Badala ya kuitwa mtu mwenye heshima utaitwa fulani mpiganaji. Naona tayari umebadilishwa jina jamani. Utambulisho wako umekufa. Juzi tulipewa story kuhusu mwanafunzi mmoja, mzazi mmoja alikuja kanisani, wale waliokuwepo, akasema alipata ushuhuda wa mwanafunzi anayefanya vizuri kwa nidhamu shuleni, ambaye ni mwanafunzi wa hapa ameokoka akafanya vizuri, ikawa ni ushuhuda kwa wanafunzi.
Maana yake kinyume chake angekuwa ni mpiganaji, mchoma visu, sijui anaenda na kupigana wenzake. Ingekuwa hivyo hivyo. Ushuhuda wako huwa unabadilika kutokana na ulivyo. Kwa hiyo tukiambiwa mwanafunzi anapigana na wenzake, ingebaki ni sifa ile ile. Badala ya kuitwa sifa njema ingekuwa sifa mbaya. Achana kubebana na watu, kila mtu ana maisha yake. Pambana na Mungu aliye hai. Mkimbilie Mungu wakati wote. Asubuhi amka ukimwaza Mungu aliye hai. Omba Mungu, mshukuru Mungu, mlilie Mungu, nenda kazini kwa amani ukimwomba Mungu. Ukiwa njiani sema Mungu nitetee. Acha kushindana na watu, hutaweza. Usibebe watu moyoni. Samehe. Hata kama unaona ni ngumu, wewe mpe neema Mungu, mwambie Mungu, pewa neema na Mungu. Mungu nisaidie neema ya kusamehe. Siwezi peke yangu. Naona hii imekuwa ni changamoto. Mungu atakupa neema na upenyo kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Jambo la pili, acha kubeba mizigo moyoni. Inakaribiana na ile ya kusamehe, lakini hii ni tofauti kidogo. Acha kubeba mizigo moyoni mwako. Ruhusu utawala wa Roho Mtakatifu ndani yako. Katika Waefeso sura 4:31, haraka haraka. Waefeso sura 4:31. Waefeso sura 4:31. Karibu.
Efeso 4:31, neno la Mungu nasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen. Yeah. Unaona? Uchungu wote, mstari wa 31 kama alivyosoma ndugu yetu hapa. Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya nini jamani? Ya ubaya. Hayo mambo yakiondoka uko salama. Kanisa, Bwana Yesu atusaidie jamani. Hayo mambo yakiondoka wewe ni salama. Hayo mambo yakiondoka uchungu, jamani, uchungu utaweza ukawepo kwa njia nyingi, nimesema hapa. Marafiki wanaweza kusababishia uchungu, mwanandoa anaweza kukusababishia uchungu, majirani wakakusababishia uchungu, mabosi zako kazini wakakusababishia uchungu, wewe ni kiongozi ukasababishia uchungu hata unaowaongoza. Sasa Biblia maelekezo tunayopewa ni kwamba hasira, uchungu uondoke. Yaani ili upate amani ya kweli, ili uweze kuishi, acha kujaza mauchungu moyoni mwako. Utabeba mzigo ambao upaswi ubebe. Mzigo unaopaswa ubebe wewe ni mzigo wa namna ya kumtukuza na kumwabudu Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, haleluya. Mzigo ninaopaswa nibebe ni wazo usiku kucha, ni mzigo wa namna gani nitamwabudu Mungu wangu, nitafurahia Mungu wangu, nitamtolea Mungu wangu, nitashuhudia habari za kweli. Biblia inazungumzia habari ya kazi tuliyopewa. Kila mwanadamu amepewa kazi ya kuhubiri. Ninawaza wale marafiki zangu kesho nitahubirije habari zako, nitawaelezaje habari zako, nitafanyaje watu wa Mungu, nitafanyaje tabia yangu iendelee kuonekana njema mbele za watu, nitafanyaje tabia yangu ionekane njema mbele za Mungu. Huo ni mzigo beba. Huo ni halali yako kubeba. Mzigo wa kumtukuza Mungu, mzigo wa kuomba, kuombea hii kwaya naibeba hii, Mungu natamani kwaya ya TGC iwe kwaya ya kimataifa. Ni huo ni mzigo unaweza ukaubeba. Mzigo wa kusema kanisa letu FPCT Noveti naliombea baraka, watu wakutukuze Mungu katika viwango vya juu. Huo ni mzigo unaweza ukaubeba. Mzigo wa kutaka kumtukuza Mungu katika viwango vya juu. Beba mzigo huo. Hasira, matukano, wivu, na kila kitu ambacho kipo kinyume usibebe, sio cha kwako. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie sana. Beba vinavyokuhusu. Beba vinavyokuhusu. Kinachonihusu ni kumtukuza Mungu. Mungu, kazi Bwana aliyotuachia, anasema nendeni ulimwenguni mwote mkawafanye watu, mkawabatize. Hiyo ndio kazi, kwenda kuhubiri wa Injili. Mzigo huo tumepewa. Mizigo mingine sio yako, iache, mwachilie Mungu. Chukua amani ipitayo akili zote, ikuhifadhi katika moyo wako, itende jambo jipya, ikufungulie ufahamu wako. Badilisha ufahamu wako, badala ya kuwa na ufahamu wa kuumia tu kila saa, muda wote umekosa amani, huna furaha, hata unampita mtu njiani, hata salamu huwezi, unapita mtu baada ya Mungu wangu, hivi nisijamsalimia fulani, ni kwa sababu moyoni umejaza majitu, mambo mengi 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 mengi. Sio kazi yako. Jaza huduma ndani yako. Unawaza moyo wangu unamjaa Mungu, namtukuzaje Mungu mimi? Mimi nina nyimbo naziimbaje, nafundishaje kwaya, nafanyaje? Hayo ni mambo unaweza ukayabeba yakakusaidia kupiga hatua. Acha kutetemeka na kukimbia kimbia kusikojulikana. Acha kukimbia kila dini, kila siku unakimbia kimbia makanisa kwa sababu unawaza utapata amani wapi. Haitapatikana popote, ila amani inapatikana kwa Mungu aliye hai. Na Mungu ninayemzungumzia yuko mahali hapa. Hayuko mahali hapa akimruhusu kila mmoja. Mungu hana upendeleo, ila katika kila taifa mtu amchaye anakubaliwa na yeye. Haleluya! Na amani ya kweli Iwahifadhi mioyo yenu na itakuwa ndani yako ikikutia nguvu kila saa. Watu wakisema haiwezekani, amani inasema inawezekana. Watu wakisema wewe ni mdogo, amani inasema wewe ni kubwa. Watu wakisema wewe huwezi, watu wanasema amani inakuwezesha. Watu wanashangaa, imekuwaje? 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 Nyimbo wanaimba waimbaji huko, imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana anasema habari zangu za jana usizihadisie leo, hadi habarisha habari za leo, maana jana yangu ilikuwa sio nzuri. Jana ilikuwa ya kulala njaa, leo ni nzuri kwa sababu unakula. Jana ilikuwa ya kuvaa nguo ambazo hazifai, leo ni nzuri. Kwa hiyo Mungu anabadilisha leo kwa kesho, kwa jana, kesho kutwa. Atangazaye mwanzo mwisho ni Mungu wa ajabu, anayetoa amani ambayo haina masharti. Kuna watu wengine profesa au wanasaikolojia wanakushauri kwa pesa. Unaambia ukienda kwa profesa Kiande atakushauri kwa milioni 1. Si watu wanaenda jamani? Si watu wanaenda? Hamjawahi kusikia watu wanaenda? Ukienda kwa Profesa Wilfred, kwa Dr. Wilfred anakutiti, yani kukushauri shauri kwa laki. Ya Mungu wetu haiko hivyo. Ukimpenda Mungu, ukimcha Mungu, anakushauri openly. Hana masharti. Kuna wengine ukiingia unaweka hela mezani. Shida gani? Kabla hujaleta shida unataka nikushauri mimi, Soma tangazo pale. Milioni, weka milioni nikushauri shida yako. Jamani, simshawahi kusikia hayo mambo? Unaonaje ukikimbilia? Ukienda kwenye mafuta unanunua kideli kile kipindani cha maji ya kunywa cha 500, alichoshika mazunde pale 500 unauziwa 10,000, ili kwa sababu kuna upako hapa. Upako wa kweli ni kwa Mungu pekee. Mungu hakai kwenye maji tu. Mungu wa kweli wa wote. Mungu yuko ndani ya moyo wako, anafanya kazi. Mafuta yakawepo ni ya kupikia. Tule vitu vinono, tunenepe, tuenjoy, tumtukuze Bwana. Haleluya! Lakini Mungu wa kweli yuko mioyoni mwetu, anafurahia pamoja na sisi. Tukiwa na mambo ya uchungu, anaingia ndani yetu, anabadilisha yale yanayoonekana hayawezekani, anatufanya yawezekane. Na Bwana wa mbingu akubariki katika jina lake Yesu. Amen. Naomba usimame kwa miguu yako tumshukuru Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Praise. Praise. Nilitegemea mtakuwa mnakimbia, sababu nyewe wote vijana bado. Haleluya. Wakati ndugu zetu wa praise wanatuongoza katika pambio wa kumwabudu Mungu, sitakuita mahali hapa. Natamani kule ulipo unyoshe mkono. Mwambie Bwana, inawezekana kuna mambo yalinikosesha amani mwaka huu 2024, kuanzia Januari mpaka sasa, kuna mtu nilimbeba moyoni hapa, imenifanya mambo yangu hayaendi, lakini Bwana ninamwachilia. Kuanzia leo simbebi mtu moyoni, ninakubeba wewe Yesu. Kuna mambo ya moyo wako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wakati wanamwabudu Mungu, kwa kifupi ndugu zetu hawa, wakati huo utaendelea kwenda mbele za Bwana, utamtukuza Mungu. Baada ya kuabudu wewe kila peke yako utaenda kwa Bwana, umwambie Mungu nisaidie, Baba niwezeshe, amani yako ikatawale maisha yangu, amani yako ikaniguse, amani yako ikafunike maisha yangu, amani yako ikabadilishe yaliyokuwa kinyume. Usibebe mzigo wowote ndani. Unasema kuanzia sasa natua kila mzigo ulioko moyoni mwangu wa kusababishiwa na mtu, kujisababishia mwenyewe, kusababishwa na viongozi wenzangu, kusababishwa na washirika wenzangu, lakini ninakubeba Yesu. Yesu ambaye una amani ya kweli, ninakubeba ndani ya moyo. Unamuomba Mungu peke yako, huna haja kuja hapa. Huko ulipo unatosha. Mwambie Yesu, amani yako itawale ndani yangu, kuanzia leo niwe mtu mpya, na Bwana akakuhifadhi katika jina la Yesu. Karibu.
Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Haleluya. Haleluya. Nyosha mkono wako juu, mwabudu Mungu. Oh.
Zaidi, zaidi, oh, zaidi, fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Mwambie tena, zaidi, nimjue niwe na
Hebu nenda mbele za Bwana, itake amani ya Mungu ikatawale maisha yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo niko mbele za uso wako Bwana. Kuna mahali labda nimekosa amani, lakini Bwana mchana leo umenifundisha amani ya kweli inatoka kwako wewe peke yako. Baba, ninakutukuza kwa mchana wa leo, kwa neema yako Bwana, kwa kibali chako ulichonipa kusimama mbele za madhabahu hii Bwana, kunipa neema kufundisha kuhusu habari hii ya imani na amani Bwana. Asante kwa amani ulionipa, amani mpya inayoingia katikati yangu. Mungu, sina haja ya kubeba mtu tena, sina haja ya kujiona sifai tena. Nitawaliwe na amani yako, amani yako ya kweli, amani itokayo juu, ikanipe neema ya kumaliza salama mwaka 2024. Kama kuna mambo hayajatekelezeka mwaka 2024, Bwana msaidie mtu huyu awe na amani. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya kukosa amani. Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya kukosa amani. Baba, tupe neema watoto wako, tupe neema kanisa lako. Amani yako ya kweli ikatawale maisha yetu, amani yako ya kweli ikafunike maisha yetu Bwana. Amani yako ya kweli ikalinde ufahamu zetu, amani yako ya kweli ikabadilishe maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu uishie na kutawala, mfalme wa falme, Bwana mwenye nguvu, Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, amani yako ikatawale baba huyu, amani yako ikatawale mama huyu, waliokosa amani kwa changamoto za maisha, ukawape amani Jehova. Amani yako inapita akili zote, sio kama amani ya wanasaikolojia, bali ni amani ya kweli, amani ya furaha, amani inayoleta badiliko la kweli ndani ya mioyo yetu. Kanisa lako tuko mbele zako, watoto wako tunakuazimisha Bwana kwa upendo wa kweli na amani ipitayo akili zote, ikatuhifadhi mioyo yetu katika jina lako Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tunakushukuru wewe tukisema amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya, mshangilie Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana.